Gani anayekubaliana na hili ya kwamba wadudu wanaweza kuishi ndani ya moto mkali namna hiyo? Watu wanajua kwenye moto vyuma vizito vinayeyuka, kwenye moto mawe mazito yanayeyuka, lakini hii ninayokuambia sio sayansi ya mwanadamu, ni sayansi ya Mungu mwenyewe. Kuna mmoja akaniambia, unazungumza mambo makali ya kututisha, wapi imeandikwa kwenye Biblia? Inawezekana na wewe hujawahi soma. Naomba mtumishi mmoja nisomee kitabu cha Marko, Injili ya Marko. Naomba mtu mmoja nisomee Injili ya Marko mlango wa 9 kuanzia mstari wa 41. Naomba mtumishi mmoja nisomee Injili ya Marko mlango wa 9 mstari ule wa 41, anzia hapo.
Marko sura ya 9 mstari wa 41. Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia, hatakosa thawabu yake. Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusaga shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate. Afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza hilo swali. Inawezekana pia ni uvivu wa kusoma maandiko, lakini Biblia inasema, Yesu anawaambia wanafunzi, ni heri kuingia mbinguni una uwete wa mguu. Kama mguu utako, kuna funza ambao hawafi ndani ya moto na moto wao hauzimiki. Hawa funza sio kama funza wa kawaida, ni kama hawa ninaokuambia, wamebeba sumu kwenye miili yao. Nilipokuwa ninawatazama, moyo wangu ukaogopa. Nikamuuliza yule malaika nikasema, tunaambiwa siku zote ya kwamba jehanamu kuna watu wanaoungua waliokufa kwenye dhambi. Mbona hii jehanamu naona funza, sioni watu? Akaniambia ni kweli, wanawaambia kweli, lakini kumbuka ya kwamba jehanamu haikutengenezwa kwa ajili ya mwanadamu yeyote yule. Mungu anapoweka jehanamu hakudhani ya kwamba mwanadamu yeyote atakuja kutupa ndani. Ndio maana aliweka kwa viwango vya hatari. Mungu ana upendo na mwanadamu. Mungu ana upendo na mwanadamu. Hivyo kama Mungu angejua wanadamu watakuja kutupa humu, asingeliweka viwango hivyo, bali viwango unavyoviona ni vya shetani na malaika zake. Lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba baada ya kugundua wanadamu tunapotezwa na shetani, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 3:16, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima ule wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia yangu ninayoisoma na Biblia yako inayosoma inasema Mungu hadhihakiwi. Chochote upandacho ndicho utakachovuna. Ni rahisi leo kupanda uzinzi, ni rahisi leo kupanda uovu, ni rahisi leo kupanda dhambi, ukaona kama Mungu haoni, ukaona kama Mungu ni mjinga, lakini kumbuka hiyo mbegu unayoipanda lazima utaivuna. Huwezi ukapanda uovu ukavuna wema, huwezi ukapanda dhambi ukavuna utakatifu. Watu wengi tunaingia kwenye makanisa tukidhani ya kwamba tutakapozikwa na wachungaji ndipo tutakapoingia mbinguni. Sikia, unaweza ukazikwa na maaskofu wote duniani, kama jina lako haliko mbinguni hawawezi kubadilisha hatima yako. Hatima yako inabadilishwa na wewe mwenyewe, kwa kuamua kujikana chini ya jua, kwa kuamua kuishi kama mjinga.
Haikuwekwa kwa ajili ya mwanadamu, ila jehanamu iliwekwa kwa ajili ya shetani. Lakini sasa hivi wale wanaokufa katika dhambi, wanaoondolewa mapema duniani kabla ya shetani kutupwa, maana wakati wa shetani kutupwa kwenye lile ziwa bado. Kwa hiyo wanaokufa kwa sasa kuna mahali wanahifadhiwa, sehemu ya mangojeo, wakimsubiri baba yao aliyewadanganya. Kwa maana ule moto haukuwekwa kwa ajili yao, moto haukuwekwa kwa ajili yao. Sikiliza nikwambie, mtu wa Njombe, usijipendekeze kwa shetani. Jehanamu sio ya kwako, jehanamu sio ya wewe binti, jehanamu sio ya kwako kijana. Usijipendekeze kwa shetani. Jehanamu ile ni ya kwake yeye na malaika zake. Wewe uliandikiwa uzima. Bwana, fungua ufahamu wako ujue ya kwamba umeandikiwa uzima katika jina la Yesu aliye hai. Nilipokuwa nimesimama, akaniambia twende nikakuonyeshe. Akanitoa hiyo sehemu, akawa ananipeleka sehemu nyingine. Moyo wangu ukiwa na maumivu makali, moyo wangu ukiwa na uchungu mwingi. Alipokuwa ananipeleka sehemu nyingine na kutembea, hatutembei kama tulivyokuwa tunatembea huku duniani, kuna miendo ya kwao. Nikajikuta tuko sehemu fulani kwenye mwinuko mrefu, mwinuko sana, tunatazama bonde. Tulipokuwa tunatazama lile bonde kwa mara ya kwanza, lile bonde lilikuwa limetanda giza, limetanda giza kama samli inavyotanda juu ya maziwa. Giza limefunika zito, ila nikasikia sauti za watu zikilia kutoka ndani ya lile giza. Giza limefunika, hakuna kutiana moyo. Hata kama umesimama na mtu, utahisi una mtu lakini humuoni. Giza limewatenganisha, kila mmoja na uchungu wake. Hakuna kutiana moyo kule, hakuna kufarijiana kule, kila mmoja na mateso yake mahali alipo. Lile giza limefunika zito kama blanketi iliyofunika. Nikasikia sauti za watu zikilia, kile kilio cha hatari. Wasomaji wa Biblia mtaungana na mimi. Biblia inasema iko siku watu watakapolia kilio cha kusaga meno. Ushawahi jiuliza hicho kilio? Ushawahi jiuliza hicho kilio? Mwenzako nimekisikia. Ndio maana namwambia shetani, fanya utakavyofanya, fanya utakavyofanya, jehanamu sio yangu. Nena utakavyonena, jehanamu sikanyagi. Fanya utakachofanya. Masikio haya yalisikia kilio cha kusaga meno. Watu wanalia, uchungu usioelezeka, bonde la kukata tamaa, bonde ambalo halina matumaini. Hatujawapelekea mamilioni ya fedha, hawana shida nayo. Hatujawapelekea magari, hawana shida nayo. Wanachotafuta ni Mungu awahurumie, lakini huruma ya Mungu imefungwa kwao. Wewe leo una nafasi ya kutubu, leo hii una nafasi ya kuponywa, leo hii una nafasi ya kuhurumiwa. Halafu naona wanaohubiri ni machizi. Ashukuriwe Mungu ya kwamba sikio lako linasikia na haya maneno tunayokuhubiria, iko siku tutayatolea hesabu ya kwamba Mungu alituma watumishi wake wa aina tofauti tofauti. Waheri wanaotengeneza sasa. Ndio maana Yohana anasema waheri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Yohana aliyatamka haya, maana alionyeshwa jehanamu kama nilivyoonyeshwa, alionyeshwa mbingu kama nilivyoonyeshwa. Anasema waheri wafao katika Bwana. Waheri. Kinyume chake ni ole wafao katika dhambi, ole. Yesu anasema itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote, kupata majumba yote?